Utakuchumia dhambi tano. Dhambi tano ni zipi? Ni katika khutba ya pili. Min fika yadhharu ma fika, kutoka kinywani kwako ndiyo utajulikana ulivyo. Mabwana, watu wenye tabia ya kunyamaza nyamaza wanakuwa watu wazuri, na ni tabu kumjua yukoje. Unajua hakuna mwanadamu alokamilika. Innal insana huwa mawdhi'u naqaisi wazalali walkhalali wazaighi walkamalu lillahi subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu yoyote utakayemuona ni eneo la mapungufu, dosari, kukosea, kusahau, ndio ubinadamu huo. Hayo mapungufu ulionayo, eneo la kutumia ili yasijulikane ni kunyamaza. Ukipenda kunyamaza, hakuna mtu anajua ukoje. Simaanishi usijulikane unaitwa nani, simaanishi yasijulikane mema yako, na maanisha hivi yasijulikane mapungufu yako, lakini pia ndiyo unamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kunyamaza, chukueni mazoezi ya kunyamaza. Wallahi la adhimu, umu msikitini kuna watu ukikaa naye afadhali kasuku kuliko yeye. Lazima aongee. Mmefurahi, hamkufurahi, maneno yake mazuri, mabaya, yeye yumo tu anaongea. Wafikum man yuwasilu alkalam, na kuna mtu katika kuongea yake hana kituo wala hujui ataishia wapi, kwa sababu story ikiisha anaunganisha nyingine hapa hapa, kabla hata ya kutoa pumzi inaunga nyingine. Mnaweza mkashinda kutwa nzima. Mmoja katika watu aligombana na mke wake, katika hao wasemaje semaji sana, amegombana na mke wake maskini, ametoa ukali mkubwa kwa mkewe. Hasa mkewe akaona ambembeleze mumewe, akamwambia hivi, mume wangu basi yamekwisha. Hiyo lugha hiyo, mume wangu basi yamekwisha. Huyu bwana akamwambia yamekwisha? Yamekwishaje? Umeyamaliza na nani? Maana mimi naongea, mimi nawe tuko wawili, kumbe mwenzangu upande wako yameshakwisha. Umeyamaliza na nani? Na umeyamaliza vipi? Na mbona yalipokwisha mimi sijui? Mbona hujanitaarifu kama yamekwisha? Yamekwisha saa ngapi? Mimi sijui. Almuhimu maneno mengi. Kumbe mkewe ana maana ugomvi basi rudi amani. Ile kumwambia yamekwisha, ile ameunganisha sentensi hapo, yamekwishaje? Tuko wawili hapa, uko we na mimi, kumbe upande wako yashakwisha. Umemaliza na nani? Na mbona mie sijui? In kana alkalamu bimanzilati alfidda fasukutu bimanzilati dhahab. Chukueni mazoezi ya kunyamaza. Kila ukiwa msemaji mwingi na dhambi zako ziko nyingi. Msemaji semaji yoyote ana madhambi mengi, na sio maneno yangu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kasema, man kathura kalamuhu kathurat dhunubuhu, mtu yoyote atakayekuwa maneno yake mengi na madhambi yake ni mengi. Madhambi mengi ukiwa na maneno mengi. Jifunzeni kunyamaza. Mtume wetu Muhammad alikuwa hasemi ila kwa haja maalumu, na sisi ndio mwalimu wetu. Acheni usemaji mwingi. Usemaji mwingi kuna siku utapata matatizo. Wakati wa nyuma Saidina Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajha alikuwa akitoka nyumbani kwake, basi watu wake wanamwambia, na ni mkewe Fatima, anamtahadharisha kuhusu riziki za haramu. Ya Aliyu ittaqillaha fina fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna. Hapa ni tahadhari ya riziki. Anamwambia wahasin lisanaka ya Ali, na uulinde ulimi wako. Anaambiwa na mkewe, unatoka mume wangu, kachunge ulimi wako. Na amri ya kuchunga ulimi, ulimi wenyewe unaambiwa na viungo vyote kila siku. Ukiamka asubuhi, viungo vyote vinauambia ulimi wako, ya lisanu ittaqillaha fina, ulimi wewe muogope Mungu, sisi tuwe salama. Ulimi usipotengenea, mwili utapata dhiki. Na Waswahili wamesema hivi, mdomo uliponza kichwa kikapigwa. Yaani unaotoa matusi ni ulimi na mdomo, lakini kibao kikiletwa, kibao haupigwi ulimi, litapigwa shavu. Ikiletwa ngumi utapigwa tumboni. Aliyetukana ni ulimi. Yaani ulimi unakuponza ukapigwa, ukafungwa, ukadhalilishwa, ni ulimi. Jifunzeni kunyamaza. Ulimi unachuma dhambi tano. Awaluha alkadhibu. Dhambi ya kwanza uongo. Uongo huna pa kuupata isipokuwa kwenye ulimi. Huwezi kusema uongo kwa mguu, Mguu una uongo gani? Huwezi kusema uongo kwa shavu. Mahala pa kusemea uongo ni mdomoni. Thaniha alghibatu, la pili ni kusengenya watu. Na hili jambo hili Waislamu, hili la kusengenya hili ndio maji ya kunywa kwa sasa. Hawakai watu wawili mahala ila wanamsema mwenzao. Lazima watu wasemwe. Mabwana, ukimsema mtu hayupo, tahadharini. Ukimsema mtu hayupo, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukimsengenya mtu, zile dhambi za yule mtu unapewa wewe. Yaani kwa maneno mengine, ukiwaona watu wanakusengenya, furahi. Furahi sana, kwa sababu madhambi yako wewe wanaokusengenya wanagaiwa wao. Dhambi hii haichumwi ila na ulimi, na watu mmezidi kusengenya watu. Na dhambi hii Mungu atustiri sana, wameingia mpaka wanachuoni, mpaka mashehe wanasemana wao kwa wao. Yaani utamkuta shekhe kakaa anamsema mwenziwe maneno ambayo yule shekhe akiwepo hawezi kuyasema. Ukiona jambo mpaka shekhe kaingia, basi watu wengine ndo tumekwenda kuangamia. Dhambi haichumwi ila kwa ulimi. Thalithuha, dhambi ya tatu ya ulimi inaitwa namima. Annamima tu ni umbea, lugha nzuri iliyoletwa na wanawake duniani au Kitanzania. Namima kwa lugha ya kina mama ni umbea. Umbea, kuchukua maneno naklul kalami min jihatin ila jihatin ukhra ala wajhin yuradu bihi alifsadu, ni kuhamisha maneno kutoka kwa mtu mmoja kuyapeleka kwa mtu mwingine ili watu hao wawili wapate kugombana. Dhambi hii inaitwa namima. Na wasengenyaji wale wanaofitinisha wana maneno yao, wanasema hivi, mbea sio muongo. Mara nyingi yule mbea sio muongo, tatizo lake amewahi kupeleka maneno kabla hajatumwa. Anaweza kuwa kakuona kweli una tatizo, kakukuta chochoroni umesimama kweli na mwanamke, hajajua ni dada yako, ni binti yako, mmesoma shule, hajui kitu, anayabeba yale maneno. Bwana, una habari? Ah, dunia imekwisha, nimemuona kwa macho yangu huyo mnamwita mcha Mungu wenu, nimemuona leo bwana, yuko na kibinti chochoroni huko. Huyu sio muongo, maana kweli kakuona. Tatizo lake katumwa na nani? Aliyemtuma apeleke haya maneno nani? Huu ndio umbea. Na umbea kituo chake ni ulimi. Dhambi ya kwanza ya ulimi ni uongo, ya pili kusengenya, ya tatu umbea, kupeleka maneno hujatumwa. Dhambi ya nne ya uongo inaitwa albuhtanu. Albuhtanu ni uzushi, ni kuzua jambo halipo kabisa. Anayekusengenya huwa anasema kitu unacho. Kama ni mzinzi, mzinzi kweli, huyo anakusema haupo, ndio kakusengenya. Akisema wewe mzinifu na uzinifu huna, hajakusengenya huyu, huyu amekuzulia. Na Mtume anasema albuhtanu ashaddu min alghiba, kuzua ndiyo kubaya zaidi kuliko kusengenya. Dhambi ya kuzua inatoka kwenye mdomo. Dhambi ya tano, alyaminu alghamus. Alyaminu alghamus ni viapo vya uongo. Kuna watu hasemi maneno manne ila mpaka aapie. Akikuuzia bwana, nunua hichi kitu, nauza shilingi 500, wallahi nakwambia faida, lazima aseme wallahi. Muongo tu, muongo tu. Dhambi zote hizi unazipata kwa ulimi. Ili unusurike, penda kukaa kimya. Kaeni kimya. Kukaa kimya ndiyo usalama, na kusema sema maneno ndiyo nadama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. يا الله اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم ربنا نقص أعداءك أعداء الدين. اللهم كل من أراد بنا سوءا ومكروها فاجعل تدميره في تدبيره. اللهم ربنا أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها وأنت حافظها وناصرها على من عاداها. يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وسر بنا في خير مسار واكتبنا من جملة الأبرار. لا تعذبنا ربنا غدا بالنار يا كريم يا رحيم يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.